Desemba 14, Mama Kanisa anafanya kumbukumbu ya Mtakatifu Yohani wa Msalaba, padre na mwalimu wa Kanisa. Mtakatifu Yohani wa Msalaba alizaliwa Fontiveri, Hispania, yapata mwaka 1542. Mama yake alimfunza tangu utoto wake kumpenda Bikira Maria. Alipopata umri wa miaka 20 akaingia shirika la Wakarmeli. Tangu mwanzo alijitesa vikali, chumba chake kilikuwa kama kaburi na alivaa kiunoni mnyororo uliotiwa misumari yenye kumchoma. Alijishughulisha sana pamoja na Mtakatifu Teresia wa Avila kujaribu kuwarudisha Wakarmeli katika kanuni zao za zamani, kazi ambayo ilimtoa jasho na kumtia katika majaribu mengi. Kwa sababu hiyo alichukiwa, hata wote wawili walitiwa msukosuko na baadaye alitiwa gerezani kama mtoro na mkanadini. Lakini Mungu hakumwacha mtumwa wake, alimtoa nje ya gereza kwa miujiza. Baada ya kutoka tu gerezani, akaanza mara nyingine kazi yake ya kuwarudisha Wakarmeli katika sheria zao za hapo mwanzo kabisa, na akafaulu. Siku moja alipokuwa akisali mbele ya msalaba, alisikia sauti ikisema, "Unataka tuzo gani kwa kazi ulizozifanya na kwa mateso uliyovumilia?" Yeye alijibu, "Tuzo ninaloomba ndilo kuteswa na kudharauliwa kwa ajili yako." Kweli Mungu alimwacha atendewe alivyoomba, kwani baadaye aliondolewa katika usimamizi wa shirika lake la watawa. Aliandika vitabu vyenye mafundisho ya kiroho. Baadaye alipata vidonda vitano miguuni, ilibidi wakaukate ule mguu. Matabibu walipokuwa wakisitasita, Yohani aliwaambia, "Msiogope, ukateni tu, ni tayari kufuata utashi wa Bwana wetu Yesu Kristo." Baada ya kupokea sakramenti za wagonjwa, alikufa mwenye kicheko cha furaha usoni pake huko Ubeda mkoani Andalusia, Hispania mwaka 1591. Alitajwa mtakatifu mwaka 1726 na mwalimu wa kanisa mwaka 1926. Mtazamaji wa Juve Media, haya ni maisha kwa ufupi ya mtakatifu wa leo Disemba 14, Mtakatifu Yohane wa Msalaba, padre na mwalimu wa kanisa. Leo hii pia Mama Kanisa anakumbuka watakatifu wa Afrika Disemba 14, nao ni watakatifu Heron, Arsenius na Isidori wafiadini kutoka Misri. Ewe Mtakatifu Yohane wa Msalaba, padre na mwalimu wa kanisa, na watakatifu wote wa Mungu mtuombee. Tumsifu Yesu Kristo.